Hujambo mpenzi mtazamaji wa runinga ya Undugu, karibu sana kwenye makala yetu. Makala ni ya Mawimbi ya Wiki. Jina langu ni Zablon Macharia. Leo hii tumenafasika kuweza kupatana jioni njema ya Ijumaa tuweze kuzungumza yale ambayo yameweza kujitokeza. Swala nzima la madeni ya kitaifa, tumeweza kuona serikali wameweza kupokea takriban trilioni 1.8 zile ambazo watapewa kwa muda wa miezi, kwa muda wa miaka 3. Atakayenisaidia kufanya haya yote ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa anaitwa Fanya Mambo Kinuthia. Bingwa, karibu sana.
Asante sana, nashukuru. Mimi sio bingwa, mimi ni mwananchi wa kawaida.
Asante.
Ndio.
Mwanzo tuanze hapa pale ambapo panastahili. Tumeweza kumwona aliyekuwa na sasa hivi ndiye naibu wa rais Rigathi Gachagua, ni kana kwamba kuna mzozano kati yake na gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir. Sharif amesema, kwanza tuweze kusikiza alivyosema Nassir na vile vile alivyosema naibu wa rais Rigathi Gachagua.
Ukitaka kujua sifa za mnafiki ni ngapi? Kwanza, akipeana ahadi. Pili, maneno yake huwa ni ya tatu, akiaminiwa. Si maneno yangu, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena mimi nilipoyataja nyote muya nini, alama za mnafiki ni tatu.
Na hii maneno ya, mimi nataka niwapongeze gavana wa Wajir na Garissa na Mandera, wametoa zaidi ya shilingi 50,000,000 ya kulisha wananchi katika kaunti hizo. Na tunataka pia hapa na Tana River, gavana wa Mombasa, gavana wa Tana River, pesa muko nayo kwa bank, tumepea nyinyi pesa kutoka National Treasury, muachilie pesa wananchi wapate chakula, wapate madawa, wapate blanketi. Tumekubaliana?
Baada ya hapo Kinuthia, tumeweza kuwasikia watu wawili, ni kana kwamba hapa kuna ugomvi kati hawa wawili. Mwanzo ukiangalia serikali ilikuwa imejiandaa kuweza kuokoa Kenya kutokana na mafuriko yale ambayo yanaendelea kutokea katika pande mbalimbali humu nchini.
Kwanza kabisa ningependa kusema ni jambo la aibu, aibu kubwa, kwa sababu haya ni mafuriko tu. Kumbuka katika wakati uliopita ama enzi iliyopita ya Uhuru Muigai Kenyatta kulikuwa na janga kubwa kabisa la corona. Na sasa hawa wangepatwa na janga kubwa kama corona. Kwa saa hii maisha ya wananchi ni magumu sana tena zaidi. Kumbuka mabiashara yamefunguliwa, kumbuka barabara zimefunguliwa, kumbuka tunafanya kazi 24 hours kawaida jinsi inavyopaswa kuwa, lakini Wakenya hawajai kuwa na shida jinsi walivyokuwa na shida, walivyo na shida wakati huu. Unakumbuka wakati wa President Uhuru Muigai Kenyatta kulikuwa na janga la COVID. Biashara zilifungwa zote, barabara zingine zikafungwa, kaunti zingine zikawa haziendeki, lakini bado Wakenya hawakuwa na shida nyingi walizo nazo kwa wakati kama huu. Kwa hivyo mimi ningependa kusema serikali hii ni kama imeshindwa na kazi yake. Kwa sababu janga la El Nino ama mvua, baraka ya mvua, hata tuseme sio janga, ni baraka ya mvua. Baada ya miezi michache Januari itafika. Kutaanza kuwa na ukame. Unashindwa haya maji yote yamepotea, yamepotea kwa nini? Hakungekuwa na njia mbadala ya kuteka maji. Maji sasa yanazomba watu Mombasa, yanazomba watu Wajir, yanazomba watu kwingine. Na serikali tunayo, lakini mipango ndiyo hawana. Mimi nafikiria kwamba kuna utepetevu na ukosefu wa uwezo kwa maafisa walioko serikalini hii wa kutimiza mambo ambayo waliahidi wananchi wa Kenya.
Hapo kwa kutimiza, aliweza kusema gavana Swamad Nassir akasema kuna vigezo vitatu vya kiongozi yule ambaye ni mnafiki. Nizitaje haraka upesi. Akasema kiongozi mnafiki ni muongo, hatimizi ahadi na vile vile haaminiki. Unaunga mkono Swamad Nassir?
Sio mimi peke yake, Wakenya wengi waunga mkono Swamad Nassir kwa sababu kwanza kabisa, tazama, unapoenda barabarani tuliambiwa kwamba kutakuwa na gesi ya shilingi 300 kwa kila mtungi. Kama kuna Mkenya ambaye ako nayo nyumbani ainue mkono juu tumuone. Tukaambiwa kwamba pikipiki zitakuja za stima, electric motorbikes, kuanzia Septemba tarehe mosi. Ziko ngapi katika barabara zetu na zinaenda kwa bei gani? Nilienda kubebwa na moja, unajua mimi natumia bodaboda na nafurahi kuwa mwananchi wa kawaida. Akaniambia electric motorcycle inauzwa shilingi 300,000, 300,000, na pikipiki ya kawaida ni 150,000. Sasa inakuwa tena Ni kama mzigo mwingine zaidi kwa wananchi. Tukaahidiwa kwamba maisha itakuwa Bottomup, hasla watainuliwa, watatengeneza serikali na hii. Hatujaona hasla hata mmoja, tunaona mama mboga, hatujaona mtu yoyote ambaye alijumuishwa katika serikali hii. Kwa hivyo gavana wa Mombasa anaposema kwamba serikali hii ina waongo na wanafiki, Wakenya wanakubaliana naye kwa sababu wanapotazama mambo ambayo serikali hii inatuahidi ama inaahidi wananchi na jinsi ambavyo wanaendelea kutekeleza mambo yao, kunayo tofauti kubwa sana kati ya ahadi na mambo ambayo yanatimizwa.
Hebu nikupe ahadi moja ile ambayo aliweza kuahidi na inasemekana kwamba waliweza kutimiza. Waliweza kuahidi kuhusu mgao wa Hustler Fund. Wameweza kuwapa vijana wengi washakopa mkopo ule. Je, uhisi kana kwamba unawabonda sana ukisema kwamba hawajatimiza ahadi zao?
Ningependa nikuulize swali na ningependa kukupeleka katika hotuba ya rais alipoongea kuhusu Hustler Fund. Akasema kunaye Mkenya mmoja amepewa takriban shilingi milioni 4 na amekopa kadri mara 800. Sasa mimi nikafanya hesabu nikasema Hustler Fund imekuwa tangia Disemba mwaka uliopita hadi sasa hii miezi kama 10 hivi. Kwa miezi 10 unapochukua ya shilingi milioni 4 ugawanye kwa miezi 10 ni kama 400,000 kila mwezi. Unapochukua ile mara 800 ambayo rais alisema huyu amekopa mara 800 ugawanye kwa miezi 10, utapata kwamba huyu mtu alikuwa anakopa 80 times a month na alikuwa anakopa mara 2.5 kila siku. Sasa hayo ndio maneno ya Hustler. Unaposikiza serikali hii ati kwamba kuna mtu alikuwa anakopa pesa kwa Hustler Fund mara 2.5 kila siku, kidogo inatatanisha. Kwa sababu yeye mwenyewe kasema, na iko katika presidential speech na hotuba ya rais, na challenge kila Mkenya aende atafute hotuba ya rais. Alisema kuna Mkenya amepatiwa 4 point something million na amekopa kwa mara 800. Enda ufanye hesabu za kwako, utakuta huyu mtu alikuwa anakopa mara 2 ama mara 3 kwa siku. Ndio alivyo anakopa na analipa, anakopa na analipa kwa siku moja. Haiwezekani. Kwa hivyo hii pia maneno ya Hustler Fund, wengi wetu ama wengi wa Wakenya ambao wako hapa nje, limit yao ni shilingi 500 ama 1000. 1000 utakapotoka hapa uende Marikiti kununua chochote. Haya, nusu ya hii pesa kwa sasa fare labda nauli ni 100 kwenda 100 kurudi, wanabaki na 800. Stock ya 800 utanunua nini? Ni trouser ngapi? Ni shati ngapi? Sasa inakuwa hii Hustler Fund wengi walichukua tu wakaenda wakala mandazi ama wakanywa chai katika kibanda, kwa sababu haiwezi kukusaidia kibiashara.
Lakini kile ambacho nasema nadhani kama sikosei, japo nitaenda kuangalia, ni eti kwamba alisema kuna Mkenya yule ambaye ni mwanabodaboda yule ambaye amekopa takriban kiwango chake cha kukopa imefika 700,000, japo nitaangalia kama alisema hiyo milioni 4. Alafu tuambie ahadi nyingine ile ambayo inasemekana kwamba ameweza kutimiza, mfano kuweza kuwapa Wakenya wale ambao ni wakulima ruzuku ya mbolea ile ambayo hadi kufikia sasa wameweza kuvuna mara nyingi sana na kuweza kushusha unga wa ugali. Je, hamhisi kana kwamba hampi serikali ya Rais William Ruto nafasi ya kutekeleza kile ambacho aliwaahidia?
Ningependa kukumbusha Wakenya watafute gazeti la either Aprili ama Juni, na ningelijua tungetaka hili swali ningekupa tarehe mwafaka, ambapo na Senator Sifuna aliyataja bungeni juzi, ambapo serikali ya Urusi walisema kwamba wamepeana 34,000 tons ya fertilizer ambayo ilienda ikaongezwa vitu zingine ikakuwa 100,000 tons ya fertilizer. Sasa unaposema kwamba unafanya subsidy, unapunguza bei ya kitu ambacho kilikuwa bure, na baada ya kupunguza bei inakuwa 2,500. Sasa hiyo hesabu ndio inakuwa ngumu kwetu sisi wa Kenya, kwamba wewe kapewa bure, alafu sasa ukasubsidize kupunguza bei ya bure ikapanda ikakuwa 2,500. Na hiyo ndio mbolea ambayo Wakenya wanapewa huku. Watanzania walipewa ile ile mbolea, Waganda walipewa ile ile mbolea, lakini kwao ni bure. Hapa Kenya kwetu tunaambiwa ni subsidized 2,500. Sasa serikali hii yafanya biashara na wananchi ama serikali hii inasaidia wananchi? Kwa sababu fertilizer ile, tazama hata Russian on their official website wamesema, na fertilizer hii ilipokewa na Minister Mithika Linturi mwenyewe, na ikawa katika, hata niliona katika runinga yangu kwenye boma langu, nikaona Mithika Linturi ameenda kupokea fertilizer hii, na tukapewa fertilizer 34,000 tons bure. Sasa bure ya Hustler Nation, unapoongeza subsidy inakuwa 2,500 per bag. Yeah.
Je, ukiangalia hakuna chochote kile ambacho naweza sifia hii serikali imeweza kuwafanyia Wakenya hadi kufikia sasa?
Sifa wanazo tele. Sifa ya kwanza, wakatazama wakaona ni kama hali ya usalama imekuwa bora kabisa. Wakenya wanatembea hawana shida, hawanyang'anywi simu, hawapokonywi chochote. Kwa hivyo wakaona kwa sababu usalama ni mwingi sana nchini kwetu, tupunguze idadi ya polisi wetu, tuwapeleke Haiti kule, waende wakafanye kazi kule Haiti. Hilo ni jambo moja la kuwapongeza. Wameona kwamba wamemaliza mambo ya insecurity Kenya, sasa watoe Wakenya wetu wakapate better jobs huko Haiti ya upolisi. Na shukuru Mkenya alienda kotini kufunga hiyo biashara. Kuna jambo la pili ambalo wamefanyia Wakenya na Wakenya wanafurahia sana, hata wanapiga makofi. Sasa watoto wamemaliza form 4, watoto 900,000, karibia milioni 1. Hawa watoto ambao wamemaliza wako karibu kuchukua vitambulisho. Wakaona ukihesabu watoto 900,000 na kila mmoja atoe 1,000 itakuwa ya karibia bilioni 1. Kwa hivyo mtoto anayemaliza shule, mtoto wa miaka 18, ijapokuwa ndio anaitwa adult, ni mtu mzima, amefikisha miaka 18, lakini ametoka shuleni. Mzazi yule yule aliyechagua Hustler Nation atafute 1,000 ampe kitambulisho ambacho ni haki yake ya kuzaliwa, ni haki yake kama Mkenya. Sasa ni shilingi 1,000. Tunawapigia makofi Hustler Nation, mnafanya vyema. Wakatoka hapo wakaangalia, wakaona Wakenya ni wagonjwa sana. Hospitali zetu zimeshindwa kumudu magonjwa yetu. Wengi wanaenda kutibiwa India, wengi wanaenda kutibiwa nchi za mbali kwa sababu kuna shida. Wakaona kwa sababu hospitali zetu haziwezi, NHIF imeanguka, facilities ziko duni, Wakenya waende wakatibiwe nje. Wakasema kuna sehemu nyingine ya kutengeneza pesa. Hizi pasipoti wanazozichukua hawa wagonjwa, tuta raise kutoka shilingi 4,500 hadi 7,500. Jamani, Wakenya wengi wanaotafuta vyeti vya kusafiri, passport, hawatafuti kwa raha zao, hawaendi Hawaii, hawaendi kwa beach, hawaendi happy. Wale Wakenya wengi wao wanaenda matibabu India, wengine wanaenda Saudi Arabia, wanarudi hapa wakiwa katika kijisanduku kwa sababu ya yale mateso wanapitia huko. Wengine wanaenda kutafuta kazi Qatar na kwingine na kwingine. Sasa unapofanya cheti cha kutembea kiwe ni bei ghali namna hii, inamaanisha serikali hii basi tuipigie tu makofi. Ni Bottomup, kila kitu chatoka chini chaenda juu.
Lakini
Mafuta ndiyo haya yalikuwa shilingi 157. Mimi nakumbuka wakati wa campaign, na clip mnazo nyinyi watu wa media, President William Ruto alitembea kila mahali akisema kwamba makatel ndio yamefanya bei na gharama ya mafuta iwe juu. Tutakapochukua serikali, na akasema msitajue mambo ya Ukraine na nini na nini, hiyo haituhusu sisi, ni makatel wanafanya bei ya mafuta iende juu. Sasa serikali ya Kenya Kwanza inatuahidi leo na kutuambia kila siku kwamba vita vya Ukraine vimepandisha bei ya mafuta.
Na Israeli na Hamas.
Na Israeli na Hamas vimepandisha bei ya mafuta.
Lakini sasa hebu niambie, umezungumza vizuri, japo kuna hili jambo lile ambalo umesema kwamba wanaongeza ada na serikali imesema kwamba kulipa ushuru ni kujitegemea, na serikali inajizatiti kama vile rais alisema wakati wa hotuba kwa taifa, alisema kwamba huu ni wakati mgumu, kila Mkenya aweze kujikaza mkanda wake vizuri ili tuweze kufanya maamuzi yale ambayo hata kama sasa hivi haionekani kwamba yanarithika na watu wengi, utafika wakati ule ambao mtaweza kuona mikakati ile ambayo ameweza kufanya, hasa ushuru umeweza itakuwa na mfaidi. Mfano sasa tuzungumza kuhusu ushuru wa kitaifa. Awisi, huu ni wakati mwafaka tuweze kujibana vizuri, angalau taifa liweze kujitoa kwenye madeni yale ambayo wanasema kwamba hawakukopa.
Serikali ambayo inasema inataka kujitoa katika madeni ambayo yalikuwa pale nyuma, kwa leo wamekopa trilioni 1.3. Hakuna serikali ambayo iliwahi kukopa trilioni 1.3 pesa za Kenya kwa muda wa mwaka mmoja. Kwa hivyo sasa wanaongea mambo tofauti na yale wanayoyatenda. Kwa sababu unaenda unakopa pesa inafika trilioni 1.3 na unaambia Wakenya unajaribu kumudu madeni ambayo tunakopa. Pili, ningependa kusema hivi. Kuna ubadhirifu wa pesa za umma, wastage of public resources. Na nasema hivi kwa sababu walipoleta hii mambo ya 3% kwa mishahara ya watu ili waweze kulipa hii housing levy ambayo ilileta shida sana na ikaenda kotini na baadaye hata ikakuwa backdated, watu wakapunguzwa katika mishahara yao kwa miezi ambayo haikuwa, it's a very big illegality kisheria. Walitaka kukusanya pesa ngapi? Shilingi bilioni 70 za kujenga manyumba.
Lakini kwa upande mwingine, Controller of Budget akatuambia serikali hii imetumia shilingi bilioni 139 kwa travel, accommodation, zinaitwa hospitality. Sasa haja gani kukimbia kutoza ushuru kutafuta bilioni 70? Na hapa kuna bilioni 139 ambazo mnatupa. Wangelitafuta bilioni 1 zifike bilioni 140, 140 billion. Wangekuwa na double the housing units, watoe hii travel expenditure. Unapotoka hapa sasa uingie Naivasha ama uingie Mombasa, most hotels ni akina nani huwa the best clients? Parastatos. Ingia Naivasha, kuna belt ya mahoteli kutoka hapa Moi Road, Moi South Road kwenda mpaka mwisho. GK saa hii zimejaa hivi, zimefurika kule furifuri. Kule hoteli unapofuata unalipwa 17 to 22,000 per night. Na huyu Mkenya kwake nyumbani anaishi nyumba ambaye analipa 10,000, 9,000 kwa mwezi. Lakini kwa pesa za serikali wanatumia shilingi 17,000 kwa usiku mmoja, na wataenda kule wakae siku tatu wakifanya kitu ambacho kinaitwa benchmarking ama kujifunza. Ni mafunzo gani haya ambayo hangefunzwa katika ofisi za serikali? Kwa hivyo ningependa kusema kabla tuongee kuhusu kuokota ushuru, tuongee kuhusu ubadhirifu wa pesa za wananchi, kutumia vibaya pesa ambazo wanaokota ukiholela holela huku. Siku iliyopita wakaleta Queen hapa, King of England, pole, samahani, Queen alishapumzika.
Mfalme Charles wa pili, watatu.
Yeah, Charles watatu. Sasa akawa pale kuna dina ya madynasty, because Hustler Nation ambaye ilisema hatutaki dynasty, sasa imehost pale State House the biggest dynasty dunia mzima. Na walioalikwa pale sio Hustler, walioalikwa ni madynasty. Mtu kama Raila Amolo Odinga ambaye aliitwa dynasty na Hustler Nation akaalikwa State House. Nasa ikawa kuna bouquet, kuna lunch, kuna dinner, kuna supper ya dynasties State House funded by hustlers. Yaani ushuhuru ambao unafanya KRA wanatusumbua huku kwa kila biashara to. Siku hizi ukiangalia biashara zote wameweka thumb ile ya kufungua. Ukitaka kufika kwa duka unafungua na kidole. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu ya KRA na kwa sababu ya Nairobi County. Wameweka hiyo kwa sababu hataki kusumbuliwa katika biashara zao. Lakini pesa wanazopatikana zinatumika pale State House. King anaitwa, madynasty wanaitwa, wakule pesa ya hustler tau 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 tau. Ungeona vile wanaitafuna tau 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 tau. Sasa hii nchi priority mimi naona iko upside down. Kwamba si shida yetu sio kutoza ushuru, shida yetu sio kuokota ushuru, shida yetu ni kutumia pesa ya mwananchi kiholela na viupuzi.
Lakini tuweze kumpa maua wakati sasa hivi yupo hai Rais William Ruto. Auhisi kana kwamba kulikuwa na mwanya mkubwa ule ambao serikali za awali hazikuwa zimeweza kufahamu kuhusu kutoza Wakenya ushuru, hadi kufikia sasa wanasema kwamba kuna mianya ile ambayo wameweza kuifungua na wakaweza kupata, hasa kuweza kutumia digital services. Wakitumia platform kama hizo wanaweza kuokota ushuru mwingi sana. Au kana kwamba wameweza kuja na muundo mzuri wa kuokota ushuru.
Swali sio kuokota ushuru, swali ni unaookota ushuru kwao wana uwezo hata wa kukimu mahitaji yao. Kula wanakula, pakulala wanapo. Wengine washafukuzwa hapa Athi River kwa manyumba zao, wanalala nje kama wanyama. Unapofikiria kuhusu kuokota ushuru, lazima ufikirie mtu ambaye unaokota ushuru kutoka kwake. Ukiangalia nchi zingine kama Netherlands, nchi kama Amerika, nchi kama Netherlands unakuta ushuru unaenda hadi 47%. Lakini anayetozwa ushuru wa 47%, ukitoka leo utafute shilingi 10,000 utapata, kesho utapata zingine 10, kesho kutwa utapata zingine 10. Na hii pesa matumizi yake yanaonekana, barabara ndizo hizo, stima ndio hiyo, kila kitu inaonekana. Serikali hii mimi huwa nailinganisha na bwana ya mtu. Uwe wewe ni mke umeolewa na mwanaume, mwanaume huyu aanze kusema kweli ni kwamba kukopa nimekopa kuliko bwana yako mwenye alikuwa hapa. Mwenye alikuwa amekuwa hapo anajua kukopa, mimi ndio maarufu wa kukopa, niko na pesa nyingi za kukopa kuliko yule. Namba 2, katika biashara zangu kuokota pesa, ninaokota pesa nyingi kimaarufu kuliko bwana yake mulikuwa na yeye. Tuko pamoja hadi hapo? Lakini sasa kwa matumizi, mimi ni bwana mwenye halipi karo, ni bwana mwenye hapatiani chakula, ni bwana mwenye hafanyi chochote, hata kwa nyumba sipaki rangi.
Na hapo ndipo serikali ya Kenya Kwanza ipo. Kwa sababu wakati wa President Uhuru Muigai Kenyatta, sisi ambao tunasomesha watoto katika shule za sekondari, kulikuwa na ile ilikuwa inaitwa capitation, pesa ambazo zilikuwa zinapelekwa katika mashule. Sasa hamna. Kulikuwa na HELB ambayo ilikuwa inasaidia watu wa university. Sasa hamna HELB. Kulikuwa na, so huyu ni bwana ambaye anaokota pesa nyingi na anakopa pesa nyingi kuliko your first husband, lakini ikifika wakati wa matumizi hatumii, hatuoni mahali zinaenda. Tunashinda tukiambiwa kuna madeni tunalipa. Unapofuata katika State of the Nation Address, hotuba aliyopeana juzi rais alisema kwamba wametenga shilingi bilioni 300 za kulipa deni na watalipa wa awali kuliko kawaida.
Disemba.
Sasa bilioni 300 umekopa trilioni 1.3. Mnasema mumeokota karibu trilioni 3.96. Kwa hivyo katika zile pesa ambazo mnajigonga vifua na kusema mnazo, mko na trilioni 4.9, karibu trilioni 5. Lakini bilioni 300 mmelipa deni, na hii deni ndio mnashinda mkituimbia huku.
Kiongozi wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah amesema kwamba anapeleka mswada katika bunge la kitaifa kuweza kuja na State Capture Commission ile ambayo watakuwa wanaweza kudurusu hesabu za serikali, vile ambavyo serikali ya awali iliweza kukopa pesa na vile vile jinsi ambavyo iliweza kuzitumia, na ni akina nani wale ambao waliweza kutumia pesa za Wakenya kiholela. Mwanzo, je, unaunga mkono hatua ile ya Kimani Ichung'wah? Alafu tuambie, je, ni wakati mzuri tuweze kufahamu, mfano naibu wa rais Rigathi Gachagua siku ya Jumanne kama sikosei, katika kaunti ya Mombasa alisema wataweza sasa kujitokeza kuwataja yeyote yule ambaye aliweza kufisadi pesa za Wakenya, zile ambazo zinatufanya hadi sasa hivi tuweze kuhisi kwamba maisha yamekuwa magumu na tunalipa madeni yale ambayo hayangepaswa kulipwa. Unahisi kana kwamba huu ni mwondoko mzuri?
Kwanza kabisa ningesema na kusema chochote utakachofanya, nia ni muhimu. Wana nia gani? Wanayoyasema tunayasikia, nia yao ni ipi? Juu mimi ningependa kusema hivi, President Emilio Mwai Kibaki, Mungu ailaze roho yake pahali pema peponi. Alipochukua usukani nchini hii kutoka kwa President Moi, Kenya ilikuwa nini? Kulikuwa na nini? Budget ilikuwa inasomwa ya bilioni 300 na akina Francis Masahalia 300 billion. Kenya ilikuwa nini? Potholes zilikuwa zimejaa kila mahali. We were a laughing stock. Hakukuwa na nchi hapa. Lakini nakumbuka ndani ya miezi miwili akasema kwamba watoto kutoka Januari kutakuwa na free primary education. Na watoto milioni 1 wakaenda shuleni. Hata nakumbuka former President Bill Clinton akimcongratulate na kusema kuna president mmoja amechaguliwa Afrika na ningetaka kumuona kwa sababu alifanya masomo yawe bure, watoto milioni 1 ambao walikuwa nyumbani wakaenda shuleni. Unapokuwa na viongozi ambao wanajua kitu ambacho wanafanya, hawawezi shinda akikwambia kuhusu viongozi waliokuwa pale awali. Hatukuwahi sikia hata siku moja President Kibaki akituambia kwamba unajua nchi iliharibiwa na Moi, hakukuwa na Wakenya waliishi na Moi miaka 24. Na wakitoa Moi walikuwa wanajua kwamba wamechoka na Moi na kwamba Moi ameharibu nchi. Kibaki alikuwa ananena kuhusu kuunda nchi, kujenga nchi. Nafasi aliyopewa nayo anafanyia wananchi nini? Huyu Kimani wa Ichung'wah ambaye anaongea carelessly huko bunge, na kweli kabisa anaongea carelessly. Mimi nasema hivyo kwa sababu kiti anachokikalia sahi kuna wakati kilikuwa kiti cha Aden Duale. Aden Duale akiwa katika ofisi ya majority ama kiongozi wa wengi bungeni, alisaidia watu wa kwao wengi sana. Ikawa tunasema kwamba hata Wasomali wenyewe wakajitokeza wakasema, sisi tangu Aden Duale aende ametufungulia milango, tumepata nafasi za ajira katika serikali hata kama ni dereva. Lakini watu wa kwao Garissa walisaidika kwa sababu yeye alikuwa kiongozi wa wengi bungeni. Kimani wa Ichung'wah atutajie msichana mmoja ama kijana mmoja ama mtu mmoja from the whole of Kiambu ambaye ameandikisha kazi ya driver ama makanga kwa gari ya serikali kama zinakuanga na makanga. Hakuna. Huyo mtu hata kwao sahi Kikuyu kuna shida, kwa sababu anauliza huyu akiwa leader of majority, isipokuwa kulima Uhuru Muigai Kenyatta, kazi yake ni gani? Amesaidia nani? Ameajirisha nani? Tuliona women rep mmoja ambaye sitaki kutaja akipeana appointment letters za waalimu hapa tu, somewhere within Rift Valley. Women rep is her first term as a first term women rep. Lakini amesaidia waalimu kuajiriwa. Alikuwa anapeana appointment letter za TSC, yeye mwenyewe ameenda ametafutia kazi watu wao kazi. Hapa kuna mtu kiongozi wa majority, kazi yake ni Uhuru, akiamka Uhuru, akilala Uhuru. Kumbuka aliyetangaza katika National TV mara ya kwanza kwamba shamba ya Uhuru Muigai Kenyatta itavamiwa ilikuwa Kimani wa Ichung'wah. On National TV, is not defamation. Yeye mwenyewe akatangaza na shamba likavamiwa na mbuzi wakaibiwa. Sasa Wakenya wanasema huyu Kimani mwenye labda hata nini alipelekewa hizo mbuzi, lakini mbuzi zilipoibiwa hajatosheka, hajaridhika. Kazi yake ni kumtafuta tu Uhuru Muigai Kenyatta, kutafuta mambo ya zamani, kufukua shida za zamani. Unapomuuliza na leo unafanya nini na wadhifa wako, hata sahau mambo mengi. Kikuyu tu labda, mimi siwezi ona ajabu ukute hata driver wake labda alimkuta tu ni yule wa serikali. Kwa hivyo viongozi kama hawa ni viongozi ambao hawafai nchini mwetu, kwa sababu sisi tunataka viongozi ambao wanapotupata zile nyadhifa wanasaidia watu waliowainua kufika pale, kwa sababu unapokuwa kiongozi ambaye amechaguliwa unafika pale kwa sababu ya kura za wananchi, na ni lazima urudishe shukrani, uje uambie wananchi wenyu, nilienda kutafuta nyadhifa katika serikali hii, na ninapofika kule kuna viti vitatu, vinne, vitano ambavyo nimeleta nyumbani visaidie watu wa kwetu. Kimani wa Ichung'wah hana.
Shikilia hapo. Najua anasema kwamba unapokula mezani haupasi sauti. Sasa hujui kana kwamba Kimani Ichung'wah amewapa, japokuwa wameweza kunyamaza wakiwa tu chini. Shikilia hapo, ni katika awamu ya kwanza. Nikirejea utakuwa unatuambia kuhusu Uhuru Kenyatta ni kana kwamba anataka kurejea kwenye ulingo wa siasa. Je, unaunga mkono usemi wake? Na naibu rais alisema kwamba sisi hatuko tunataka kuweza kufichua yale ambayo yaliweza kutendeka awali, lakini sasa hivi ameweza kujitokeza, lazima tuweze kuweka mambo paruanja. Unazungumza nami 0782705705. Naam, karibu tena kwenye awamu ya pili, awamu ya Fungasha Virago. Unaendelea kuzungumza nami, maoni yako ni yapi kuhusu mjadala wa siku hii ya leo? Fanya mambo tuweze kurejea tena katika awamu hii ya pili. Tumeweza kumuona aliyekuwa rais wa Kenya, rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kujitokeza siku ya Jumapili katika kaunti ya Kitui kama Stendi Fyongo. Mwanzo tuweze kusikiza alivyosema.
Tumetishwa, tumeambiwa nini, tumeambiwa nini, tumeambiwa sijui nini. Kila saa mtu akishindwa njia ya kufanya kitu yake, oh, sijui serikali iliyopita. Sasa kesho yake mtasema hata watoto wakikataa ama mama akikataa kuzaa, oh,
Sasa baada ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuweza kuzungumza, niweze kunukuu kati ya kile ambacho aliweza kusema ni eti kwamba hata itafika wakati bibi yako au bwana msipopata mtoto mtaweza kumlaumu. Mwanzo maneno kama yale yakitoka kwenye rais mstaafu, kiti chake kinamruhusu kuweza kuzungumza maneno kama hayo.
Kwanza kabisa, kuna watu katika serikali hii ambao wanafikiria ati kwamba rais mstaafu akitaka hata kwenda kanisani lazima waombe ruhusa, na akitaka kuchukua microphone lazima waombe ruhusa. Kuna jambo ambalo ningependa waelewe. Rais mstaafu sahi ako na ofisi ambayo sisi wenyewe tuko nayo. The office of the ordinary citizen is the highest office in the land. Hakuna ofisi kubwa katika nchi hii kuliko ofisi ya mwananchi wa kawaida. Na napenda wananchi wajue hivyo. Mimi kama Fanya Mambo najivunia kuwa na occupy the highest office in the land, office of the citizen. Na mwananchi ana haki ya kuuliza maswali yote. Atauliza, mbona jumba hili ni refu kuliko lile? Mbona leo jua halijachomoza? Mbona mvua hainyeshi leo? Nani alitukana mvua? Mimi kama mwananchi wa kawaida nina haki ya kuuliza swali lolote. Na President Uhuru Muigai Kenyatta hajanyang'anywa haki hiyo. Na hafai kuwaomba ruhusa nyinyi ambao mnafikiria mnafaa kuomba ruhusa akitaka kwenda kanisani kuswali. Hapana. Na anapoalikwa na rafiki yake Honorable Kalonzo Musyoka kwenda kwao, mbona inakuasha? Kanisa iliyoko Mwingi si yako, ile kiti Uhuru alikalia sio yenyu, mahali alikuwa ameketi si kwenyu nje, chakula alichokula hakuna chenyu kimeibiwa, wananchi ambao alisalimia si wenyu, waliompigia makofi sio makofi yenyu, ni yao, ni mikono yao walitumia. Sasa mtu inamuasha nini kitu ambacho Hakimpunguzii chochote. Uhuru Muigai Kenyatta hajaomba kura, hajasema kwamba anataka kuchaguliwa kiti chochote. Alifika pale kanisani kuomba kama Mkenya wa kawaida. Na alipoulizwa aongee, akaongea kama mwananchi na akasema mawazo yake. Sasa kama hauyapendi mawazo yake, shida yake, ingia TikTok. TikTok kuna wana Kenya milioni 50 na wamejaza opinion zao huko na hakuna mtu anauliza swali. Kwa mimi ningependa kusema kwamba mheshimu rais mstaafu, yeye hajawatukana, na kitu ambacho wanasahau ni kwamba alipokuwa akimalizia aliongea kuhusu amani, akaongea kuhusu umoja na akaongea kuhusu kupenda nchi yetu, na akasema tupende nchi yetu. Hayo hawapendi anaposema hayo, wanataka tu kunukuu mahali ambapo amesema kwamba wanamublame for everything, which is true. Kwa sababu yeye akinyamaza kila kitu wanashinda wakisema Uhuru alifanya, Uhuru alisema, serikali iliyopita, serikali iliyopita. Lakini serikali yao imefanya nini mwaka mzima?
Je, unahisi kama Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kutufikisha kiwango kile ambacho anasema kwamba sasa hivi tupo kwenye shimo, wanajaribu kuweza kujitoa kwenye shimo, hasa kuhusu mikopo mingi ile ambayo anasema kwamba alipokuwa anatuaga Rais mstaafu Mwai Kibaki tulikuwa na deni kama trilioni 2 hivi ama moja na kitu, japo yeye akiwa anatuacha ametuacha na trilioni 9. Je, unahisi kana kwamba usemi wa Kenya Kwanza ni wa haki kwamba Uhuru Kenyatta alitutumbukiza kwenye shimo la madeni?
Ningependa kusema hivi, wanaotukopesha hawezi kukopesha pesa kama wanajua huwezi kulipa. Enda jaribu katika banki yako, kunaye mtu ako na limit ya milioni 1. Hata Fuliza, usiende mbali. Wakenya kuna mtu ako na limit ya 500 na kuna mtu ako na limit ya 7,000. Na wale wanaopeana ile deni mikopo ya simu wanajua uwezo wako wa kulipa kwa sababu wanaangalia pesa zinazopitia katika simu yako. Ningependa kusema kwamba IMF is not stupid na World Bank sio wajinga na Wachinese sio wajinga. Hawezi kumpa mtu pesa ambazo hana uwezo wa kulipa. Je, tunaona chochote? Ndio. President Kibaki alijenga barabara takriban kilomita 3,000. President Uhuru Muigai Kenyatta alijenga takriban kilomita 11,000 za barabara. Na tunaziona approach Mombasa, ukienda kuingia Kisumu unaona, ukienda kuingia Kakamega unaona, unapoelekea Nakuru unaona, hapa hapa mjini na kila mahali kuna barabara imepita hewani. Barabara alizijenga. Swali ni mnataka mkose kulipa madeni, hiyo pesa mnaokota mpeleke wapi? Na vile KRA wametusumbua huko. Mungetaka muwe hamna deni ndio muokote zote, mubebe zote. Nashukuru Mungu tuna deni ili kila wanapookota kabla wapeleke kwa ubadhirifu wanakuta kuna madeni ya kulipa, wanalipa madeni.
Tukiendelea kumalizia maswali mawili ya mwisho. Sasa tu umetoka katika Mlima Kenya na tumeweza kujiona kwamba kuna ni kama kanda ni kana kwamba kuna mvutano kati ya viongozi wa Mlima Kenya. Na mnukuu naibu rais Rigathi Gachagua alisema kwamba hakuna nafasi ya yule ambaye ni kingpin ama kiongozi wa Mlima Kenya, na vile vile amesema kwamba yeye angependa kuweza kupata nafasi ya kuweza kuwaleta viongozi wote pamoja na kaweza kumwalika Uhuru Kenyatta kwenye meza ya mazungumzo. Je, unahisi kana kwamba Rigathi Gachagua yupo na ukweli akisema kwamba waweze kuzungumza na Uhuru Kenyatta?
Unajua walimdharau Uhuru Muigai Kenyatta na wakasema mengi. In fact, campaign yao ilikuwa tu kuchukiza Uhuru Muigai Kenyatta na kusema kwamba ni mbaya. Sasa mbona yomtafuta? Kumebadilika nini usiku akawa mwema? Rigathi Gachagua ameamka, amejua katika serikali ya Kenya Kwanza hawana haja na yeye. Na ni ukweli hawana haja na yeye. Na ndio maana unaona anaangalia, anaona Mount Kenya, mtu aliye na ushawishi kabisa ni Uhuru Muigai Kenyatta. Na sasa inamuuma kwamba walitumia nguvu nyingi sana kumpiga na kumpinga na kumdhalilisha katika kwa wananchi. Na mimi nashukuru Uhuru Muigai Kenyatta kwa sababu amekataa kukutana na watu, amekataa kunena na wao, amekataa kuongea na wao. Wacha waendeshe serikali ambayo walisema ni mzuri. Sehemu zingine, Musalia Mudavadi hakuvunja ANC. Alikuja kwa bargaining table na ANC. Unapoangalia Ford Kenya, hata kama haina wabunge wengi, hawakuivunja. Waliingia katika Kenya Kwanza wakiwa na Ford Kenya. Mount Kenya ndio nilisikia Deputy President anasema, oh, the president is a gentleman, hatutaandikishana chochote. Nani wanaingia katika siasa namna hii? Siasa sio kanisa. Siasa unakuja ukiwa na bargaining tool.
Na walikuwa wanafaa waingie kama watu wa Mount Kenya na chama cha Jubilee ili iwe chama katika coalition ya Kenya Kwanza. Lakini Mount Kenya walijipeleka kama kondoo kichinjioni hivi, wakaweka shingo, wakaambia utakata pande ama pande hii, wanaambiwa si hivyo, inama hivi vingine. Bas, wanakatwa shingo yote. Na ndio maana sasa ni UP, UDA sio chama chao na wanajua. Election wanajaribu kufanya, unaona wameahirisha kwa sababu kuna joto na wanajua itasambaratisha chama.
Walisema ni mvua ilifanya.
Ninalo swali ningependa kuuliza. Mvua umefanya waahirishe uchaguzi, lakini mfalme akija hata kukinyesha hamna shida. Siasa zikija saa zile wanaenda Western kulaunch sijui nini, na hata walikuja hapa Kandara kulaunch borehole, sijui borehole huwa inalaunchiwa na MCA ama nani. Mvua iwasumbui, lakini uchaguzi wao ni mvua. Mambo mengine sisi wa Kenya tunajua, wanajua joto likali.
Tumalize hapa. Uhuru Kenyatta yeye kama rais, je, anapaswa kuweza kupatiana kile ambacho anasema kwamba ni fimbo ya uongozi kwa naibu rais Rigathi Gachagua?
Kwa nini ampe Rigathi Gachagua?
Kwa sababu ako na kiti kikubwa sana katika Mlima Kenya.
Una kiti kikubwa serikalini, una kiti kikubwa kwenye roho za Wakenya ama watu wa Mount Kenya. Watu wa Mount Kenya wamekuweka wapi? Wamekuenzi vipi? Wacha nikupe mfano. Katika serikali hii kunao Wakamba, watu wa kutoka jamii ya Ukambani ambao walio na nyadhifa kubwa sana kama waziri Alfred Mutua. Lakini katika roho za watu wa kutoka Ukambani ni nani aliye na kiti kikubwa? Waona, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka wamemuenzi kuliko kiongozi wa Wiper. Na ndio maana hata akiwa minister wa foreign affairs ama awe minister wa nini, kwa watu wa Ukambani wanajua mtu ambaye wanamuenzi, mtu ambaye wamemuweka kwa hadhi ya juu ni Stephen Kalonzo Musyoka. Kwa hiyo Mount Kenya pia iko vile, unaweza kuwa wewe ni deputy president, unaweza kuwa wewe ni minister, uko na ministry saba umeshikilia peke yako, lakini Wakenya wanakuenzi, watu wa Mount Kenya wanakuenzi, wanakuheshimu, wanakutumainia. Na ukweli ni kwamba watu wa Mount Kenya unfortunately hawamtambui Rigathi Gachagua kama kiongozi wa Mount Kenya. Yeye ni deputy president wa UDA na serikali ya Kenya.
Lakini hebu niambie hapo tu katika Mlima Kenya wanasema kwamba mmoja akijaribu kujichipuza hivi, viongozi wengi wanaenda hapo kuweza kumkata mikono yake na miguu yake, mfano vile ambavyo inakisiwa kwamba aliweza kumfanya Uhuru Kenyatta mwaka 2022. Je, uhisi kana kwamba huu ni wakati mwafaka? Pia ugomvi ule ambao umeweza kuonekana kati ya Gachagua na Waziri Moses Kuria, unahisi kana kwamba ni wakati mzuri Mlima Kenya waweze kuungana wote, Uhuru Kenyatta ongeze mazungumzo, wote waweze kuja pamoja ili wakizungumza. Tumeweza kuona mfano katika maeneo magharibi mwa Kenya waliweza kupata pesa zile ambazo za kuweza kutoa madeni ya kampuni zao. Unahisi huu ni wakati mzuri viongozi wa Mlima Kenya waweze kuungana kweli kwenye Mlima Kenya muweze kunufaika?
Shida sio kuungana, kwa sababu kuungana washaanza kuungana. Hata kuna wale wametengeneza forum wanaita Kamwene, akina Martha Karua, akina Jeremiah Kioni na wengineo. Shida sio kuungana, muungano ni rahisi na watu washaungana na wataketi. Lakini tukiwa kati yetu kunaye mtu anaitwa Joseph Kamotho ambaye ukimwangalia kabisa kabisa ni Kimani wa Ichung'wa. Kukiwa kati yetu kuna Kihika Kimani ambaye ukimwangalia kabisa kabisa unaona ni Ndindi Nyoro. Kukiwa kati yetu kuna watu ambao chochote mtakachoongea walikuwa wanakimbizia wanapelekea President Moi, wanamwambia huko Mount Kenya watu wanasema hivi. Kwa hivyo inakuwa vigumu hata ukitaka kuwaita wale katika meza yetu tuongee mambo ambayo yanatuhusu. Ndani yetu, kati yetu kuna Joseph Kamotho. Ndani yetu, kati yetu kuna Kihika Kimani. Ndani yetu, kati yetu kuna viongozi kama wa Mount Kenya ambao haja yao ilikuwa tumbo zao. Kamotho alipelekwa pale tu na matakwa yake mwenyewe. Hatukumbuki chochote alifanyia watu wa Mount Kenya. Na unapokuwa unasema oh, Moi ako na ukabila, anasema Kamotho ni kabila gani? Sasa amekujibu. Na ndio sasa unaona haya, leader of majority ni nani? Ni Mkikuyu. Tena wa wapi? Kiambu. Kwa hivyo mimi sina ukabila. Yeah.
Asante sana Fanya Mambo kwa nafasi hii.
Asante, nashukuru.
Imekuwa ni wakati mzuri kuweza kufanya kazi na Fanya Mambo katika awamu hii ya Mawimbi ya Wiki. Tuweze kupatana wiki ijayo. Ni manufaa yangu kwamba na ni matumaini yangu kwamba umeweza kufahamu na kuweza kuelewa jinsi ambavyo siasa Zinaendelea. Wiki ijayo tutaweza kujua yale ambayo ataweza kutokea, tuweze kumwalika kiongozi mwingine, tuweze kujua usemi wake. Hadi wakati mwingine, kwa heri.